Haya, kwenye Marriage Mathematics siku ya leo, kwenye Marriage Mathematics siku ya leo, pote pale ulipo, ni kwamba leo hii kwenye Marriage Mathematics nakupatia vipande vipatavyo 19 ambavyo vitakusaidia declaration to make over your child's life. Wewe mzazi una uwezo, una nguvu ya kuzungumza maneno kwa watoto wako. Vitu 12 hivi ukivizingatia, nimeviandika sana kwa makini jana, kwa sababu huwa napenda sana hii sehemu ya Marriage Mathematics ikakuwa kwa point form, yaani ninakurahisishia ili uweze kuvishika. Declaration, when you declare to make over your child's life. Number 1, my child will know God at a personal level. My child, my generation, my children, the fruit of my womb, they will know God at a personal level. Hicho ndicho ambacho mimi huwa naomba kila wakati, ya kwamba watoto wangu wakaweze kumjua Mungu, sio kwa sababu ya kuweza kuelezwa, lakini kwa maisha yao on the personal level. Personal level. Number 2, no harmful generation lifestyle, habit or curse shall be transferred to my children. They will never inherit curses. They will never inherit issues that were supposed to be dealt with other generation, so that waweze kuinherit. Kumbuka laana inaenda hadi kizazi cha 4. Na ndio maana lazima uzungumze kusema kwamba watoto wangu watakuwa wabarikiwa, wanaendana na baraka za Abraham. No harmful generational lifestyle. Wengine kwamba lifestyle za kwao ni pombe. Yaani unapata pombe iliangamiza babu yake, baba yake anapambana kwa pombe, yeye mwenyewe. Yaani hiyo ndio kitu ambacho kiko mbele yake. Haoni kama ni shida. There is a problem somewhere. Kuna vitu ambavyo unavipata umevinherit hata pasipo kujua, unavifanya tu pasipo kujua. No generational lifestyle habit. Kuna wengine walikuwa waende maili 200, lakini kwa sababu waliinherit vitu ambavyo hulka ambazo zilikuwa ni mbaya, na wanajipata tu wana operate kwa hiyo environment, na hawaoni hata ubaya. It is my prayer this morning that no harmful generational lifestyle, habit or curse shall be transferred. Wengine ni umaskini. Unapata ana bidii, lakini bidii hiyo bidii weka kwenye bidhaa. Bidii umenunua kiwanja, bidii umejenga nini ambacho umenunua gari nzuri. Kuna watu wana bidii na kweli wana bidii na wanaingiza pesa, lakini hizo pesa ukimweleza ulifanyia nini, hamna, kwa sababu imeweza kumuingia habit ambayo imemuingia. Wewe hujawahi ona mtu ananywesha mtoto wake pombe. Mtoto ako na miezi 2-3 hati inafungua kifua kwa sababu yeye ni mlevi. Sasa katoto kanaanza kukunywa pombe akiwa hata kajielewi, ile flavor inamuingia. Number 3, I charge every angel assigned to my child to work for my child's good for God's glory. Malaika waliotumwa kwa sababu hao ili wa. Number 4, I dedicate my child to God. Mimi nawapeana watoto wangu kwa Mungu. Hivyo ni vitu ambavyo nafaa uweze kuvia unavisema. Nawapeana. Ndio maana hata mimi natumia neno hilo. Nawapeana alichowatia kufanya hapa duniani.
Yale makusudi ambayo Mungu aliwaitia kufanya, wakaweza kuyatimiza kwenye generation yao. My child, the goodness of the Lord. Wataishi kushuhudia ukuu wa Mungu wakiwa wameitwa kama madaktari, wanasheria, wakiwa wameitwa kwenye profession yoyote. I am a communication practitioner. I'm a journalist by profession. I have na sio ninamkiri Kristo. Number 6, my child or my children mind is protected and wisdom is my children portion. Every day when you open your mouth, say that my children's mind is protected. Watoto. Number 7, no weapon formed against my children shall prosper. Kuna silaha. Hakuna silaha yoyote. Hakuna silaha itoke kusini, itoke magharibi, iweze ku. It is a moment when a parent. Yesterday nilikuwa naongelea kuhusu kwamba unatumia mdomo wako vipi. Mdomo unautumia namna gani? Sio kukula peke yake. Huo mdomo sio wa kudish au kukula peke yake. Ni wa kukiri destiny. Ya kwamba kizazi chako cha kwanza, cha pili, tatu hadi cha nne kita enjoy, kitaishi kwenye utele, kitabarikiwa, kitakuwa baraka kwa mataifa. My children health is protected from sickness, from accident, from hakuna vile shetani, hakuna vile kwenye kinywa cha mzazi. Unaweza yachukulia tu ni maneno ya mzaa, lakini yana kinga kubwa kushinda insurance. Yana kinga kubwa kushinda insurance. My children shall know peace and joy in their life. It's a declaration that I make even myself, that my children, they will know peace and joy in their life. Number 10, my children shall become aware of his or her purpose early in life and live full and live to fulfill it. Waitia. Iwapo ni kuwa engineer, ataanza na mapema. Iwapo ni kuwa daktari, ataanza na mapema. Iwapo ni mwanasheria, kila ambacho kufanya kubambanya bambanya kule mbele, and it's being nurtured. This is the reason I thank my parents. They made me realize my vision early.
Mama ananunua magazeti ananipatia nasoma. Mzee ananiachia redio nasikiza. Na haimsumbui akili. Haimsumbui akili. Na nikaelewa kile ambacho Mungu aliniita kufanya. You do it at early age. Na Mungu anakusaidia sana, unasonga. Na unakuwa na baraka kwa watu wengine. Yeah? Kwa sababu unapopatiwa baraka sio ya kwako. Yeah? Usiwe mchoyo. Unagawa baraka na watu wengine. Yeah? Unakuwa mtu mimi nikiangalia nyuma wale ambao nimenacha kwenye masuala ya wanahabari. Yeah? Juzi nilikuwa napigiwa story naambiwa, unajua Beatrice Gatonye anakujanga KBC siku hizi tu weekend, lakini yeye ni mshereheshaji wa rais. Beatrice Gatonye nilibaki nimempatia script wakati fulani tukua maeneo ya Eldoret. Yeah? Naandaa kipindi cha Kenyatta Day ambayo ilikuwa ni program special, na nikaona sauti yake inaweza kuingia pale. Yeah? Na nikabaki nikampatia fursa ya kuweza kuweka sauti yake tu. Yeah? Na hiyo na mwanadada mmoja siku hizi anafanya kwenye hospitali maeneo ya Nakuru anaitwa Eva Kipto. Nikawapatia nafasi ya kuweza kuweka pale sauti yao kwa sababu mimi ndo nilikuwa ndo lead pale kwenye ile program wakati huo, na nikawapatia nafasi wakaweza kuweka sauti zao. Hivyo ndio walipata kazi ya kuingia kwenye runinga. Beatrice Gatonye amefanya KBC Channel 1 anasoma taarifa. Siku hizi ni mshereheshaji katika ikulu ya Rais William Samoei Ruto, jiji kuu la Nairobi. Just like that. Now kuwa nurture. I thank God katika mimi nimekuwa nurtured. Yeah? Na sifichi watu wengi, marehemu mwenda zake Peter Kimeu, Mungu akailaze roho yake mahala pema. Yeah? Nimekuwa nurtured na wakina Shisi Wasilwa, nimekuwa nurtured na watu. Na vile vile mimi pia kuna wakati ukilelewa pia unalea. Unalea. Ni wengi naweza kuwataja hadi kesho. Kuna huyu kinda mdogo ambaye siku hizi wa KBC anaitwa Brian Wanyama. Wakati fulani kwa Bungoma na akawa na mnyima na microphone, nikabaki nikasema iwapo mimi naweza kunikubali ninafanya kazi. Na huyu pia inafaa tuweze kumnacha na kesho huwezi jua yake itakuwa namna gani. Yeah. Siku hizi yuko pale KBC Brian Wanyama. Anafanya shughuli za kwake. Ameingia ingia huko juzi juzi nafikiri mwaka hujaisha. Wakati ambapo unakuwa mtu wa kuweza kuwakuza wengine, hamna wakati ambapo utakosa ideas. Mungu anakukutanisha na watu tofauti na vile vile anapanua wigo lako, anapanua maondo yako. Why? Because una roho ya kuweza kunacha. Hauna roho ya kubanabana, kuficha ficha na kujificha na kuona kwamba umefika kwenye level yako, una cut off the links. No, una nurture because katika ile hatua Mungu pia anaangalia roho. Huu nikimjaribu na hiki inaenda aje? Nikimpatia hiki kinaenda aje? Hivi pole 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 na vitu vinakuwa namna hiyo. Lazima utafagia mahala. Lazima kazi yake itakuwa ni asha. Kabla Mungu, lazima kuna mahali ambapo utapitia. Kabla Mungu hajakuinua kwenye viwango ambao unatarajia, lazima kuna maeneo ambayo lazima utakuwa. Number 10, my child shall become aware of his or her purpose early in life and live to fulfill it. Mtoto inafaa aweze kufahamu aliitwa kufanya kusudi gani hapa duniani. Na sio kuna kazi ambayo ya God anakuita kwa sababu, na ukisha sasa kwa sababu nikuwe mwalimu, mara mwalimu inaenda kule, wewe sio ukuitwa kuwa mwalimu, unapiga viboko hauelezi vizuri kidogo, unataka watoto ni wakorofi, kichwa ngumu, mara unatoka pale, na kuna mwingine anaifanya kwa sababu aliitwa kuwa mwalimu. Sio kila mtu aliitwa kuwa mwalimu. Mishale Pigiwa heshima akiingia kijijini, wewe unajaribu tena. Unajipata umepelekwa kwenye line of duty, umepepe. Na kuna wengine wanaenda wakirudi. Tena unapenda kwenda. Haogopi shababu. Ya mazishi inapigwa kwenye kijiji. Be at the Uliza Mungu uliniita kufanya nini hapa duniani? Na moyo. Jitume, fanya kwa bidii. Kwa sababu muda. Kila siku siku zinaposonga muda, uzee unakaribia, utachoka. Sasa utataka ufanye shughuli kama umechoka? Hai, fanya shughuli ukiwa na nguvu. Sasa mtoto akigundua alichoitiwa kufanya hapa duniani mapema, ataishi kukifanya. Yaani wakati ambapo hata akinyuma mshahara, naambia kuna wakati nimefanya kazi mahala wananiweka shift ya saa 9, hata nishashangaa radio gani inafunguliwa saa 9 na ni kipindi ya gospel. Kipindi ya gospel inaanza saa 10. Sasa unaamka saa 7, unajiprepare, alafu unakanyaga mguu. Yaani kama kuna mahali ambapo niliaifanya kazi na ikafika mahali karibu nichukie kazi hii, ni mahala pale. Unaamshwa saa, unawekwa shift saa 9. On the dot uko umefika. Alafu unanyimwa transport, unatoka kwa nyumba kanyaga mguu. But I thank God, natoka nikiambia Mungu, siendi kazi, naenda huduma. Ninaenda huduma Jehova, unilinde barabarani. Unisaidie. Ninaenda kuzungumza na watu wa kwako. Ninaenda kuwapatia neno lako. Na nikafanya kwa mwaka mzima kwenye hiyo shift. Na wakati mmoja nilikimbizwa tu pale uwanja ndege pale, nikakimbizwa na wale wajuaji ambao wanatafuta riziki kupitia njia za mikato. Nikawashinda na mbio. Baadaye nikasema acha nikawa ndapita mahali ambapo kulikuwa na majibwa. Mumbwa zilikuwa pale. Nikasema mbwa ambazo zinabweka huwa haziumi. So wakati zinabweka zikuja mbio, mimi nasimama. Alafu zinaona ai huyu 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 huyu, zinaogopa zinarudi. Mpaka nikazoea. Hapo ndo nikafahamu kama Mungu amekuita kwenye makusudi, atakukinga. Atakukinga na majimbwa, atakukinga na wakora, atakukinga na wenye roho chafu, atakukinga na wale ambao wanakutakia mabaya, atakukinga kwa sababu kuna mahali anakupeleka na uko kwenye mstari. He will protect you. Kuna kipindi fulani kawa asema nilikuwa nimealikwa kwenda kusoma Netherlands kwa muda wa mwaka, na mambo yangu yalikuwa yameenda vizuri. Yule ambaye ni supervisor nikamuelezea, yani ile wakati mnamuelezea akaanza kupiga hesabu kuandaa kipindi cha saa 6 saa 10 asubuhi, saa 11 natumai. Alafu akatoa proposal mwenye nafaa kufanya ni fulani. Hivyo ndio ile safari, kwa sababu unawekwa kwenye kipindi ambacho ni kipya, sasa huwezi kuwa na ratiba nyingine tofauti. Siwezi sahau. Lakini hiyo ndoto haije kufa, itatimia siku moja. Aliweza kuizima kwa wakati huo, lakini najua haije kufa. Why? Niko kwenye mstari. Alizuia kwa wakati wake. Lakini kuna wakati ambao hauwezi kuzuia, unaweza chelewesha. Unaweza chelewesha vitu fulani, lakini hauwezi kuvizuia iwapo viko kwenye mpango wa Mungu. Adui anaweza chelewesha baraka zako, lakini hawezi kuzikinga. Vizuri kufahamu mtoto wako aliitwa kwa kusudi gani hapa chini ya jua, na aweze kumnacha na mapema. Na maana mimi nawashukuru wazazi wangu, mzee Benjamin Endesha senior, na mama marehemu Queen Elizabeth Endesha, General, our general, we always miss our general kwa sababu ya mawaidha yake na ule moyo wa ushujaa kutuelekeza. Sauti yake huwa tunaikosa, lakini aliyozungumza yako vichwani.
Sasa alifahamu kile ambacho nimeitiwa mimi kama binafsi, na ninaweza sema kwa njia moja ama nyingine, neema ya Mungu. Kuna nyakati alikuwa ananunua magazeti Nation, Standard, ananunua magazeti Taifa Leo, anani. Fahamu mtoto wako aliitwa kwa kusudi gani. My children, they are going to be champions. Number 11. The destiny of my children will not be aborted. Hakuna aborted. Hicho ni maneno ambayo inafaa yatoke kwenye mdomo wa mzazi, sio maneno ambayo ni kinyume. Yaani maneno ukitazama, we mara mkorofi, mara we mjinga, mara we sijui nini, majina. Sasa unatumia muda mwingi kwenye maeneo hayatakikani. Sasa ashakuwa mjinga, ashakuwa mkorofi, ya? Asiyesikia nini, akishakuwa hivyo wewe utalaumu nani? Najua wazazi wengi huwa hawaelewi. Kule ndio hapo ndio kuna kazi na mengine maneno ambayo natoa. Sasa kila wakati sema watoto wangu watakuwa mashujaa, watakuwa na uwezo, watapitia madhila. Watoto wangu, maneno ambayo mzazi anabidi kuyasema kila kuchao. The destiny of my children will not be aborted. The destiny of my children, it will never be aborted. My children, number 12, will be surrounded by the right kind of friends. That oh, it is a God riches in glory. 13 hiyo. Yeko ya unapata yani sio, and you find my children go kwa sababu riches in glory, because you don't subscribe to the economy of this world. The economy of this world can fluctuate. Inaweza inainuka ikiinama, inapitia chaka, lakini wewe kwa sababu wewe unajua economy ya mbinguni, haikujalishi, kwa sababu kuna mahala ambapo kuna upanga ambao wewe unajua kuweza kuukata. God shall supply for my children needs according to his riches in glory. 14. My children shall not be trapped in spiritual or sexual bondage. Watoto wangu hawatashikwa. Ya? Siku hizi matelevisheni ziko mingi, watu wanaangalia vipindi masoap opera huku kushoto kulia, na hivyo vitu vinaingia kwenye maubongo ya watoto. Na watu huwa hawajui. Sasa mtoto anaanza kuwa kamama akikuwa bado, kwa sababu anaona ile ni movie, watu wako job. Sijui, unapata wanafuatilia series, wanajua majina, na mwisho wa siku wazazi wanaangalia tu, wanaacha tu. Yeah? Ni sawa. Wakati ambapo kanaanza kupotoka, kwa sababu vitu ambavyo vinamuingia vinaingia kwenye ubongo. Hata siku hizi sasa ndio wamewapatia simu, sasa ndio unapata anampatia simu, mwingine ni malaptop ama sijui wengine ni ma-iPad, wanawapatia. Wanaingia kwenye maeneo ambayo hayatakikani. Mzazi hata wewe uko busy na mashughuli zingine zinakusumbua brain.
And they are getting trapped in the spiritual or sexual bondage. Sasa ashaona hizo zote, alafu baadaye akiwa mtu mzima ndiye anabadilisha wanawake kama nguo, badilisha wanaume kama nguo, sababu ni vitu ambavyo vimekolea kwenye akili yake. Nashangaa leo ako na yule, yuko na kule, yuko na kule, yuko na kule. Haizi kuwa na utaratibu wa kujua hapa naweza kuwa navunja destiny yangu nikiingia kwenye mitego mingine kama hii. Yusufu alikimbia, alitoka mbio na akapata kuona kuwa prime minister. Angejiingiza kwenye mitego hangeona. Ruben ilitendeka namna gani? Pale pale wakati wote ni hatari. Kuna watu ambao wangeitwa kufika kuwa watu wakubwa sana na neema ingekuwa kubwa kwao, lakini mitego hii imewapiga sana chenga. Sasa mtoto anapoanza mapema, unamwombea kwamba asijipate katika mitego ya namna hii, a spiritual or sexual bondage. Number 15, my children shall grow to rule over the other by godly principles. Watoto na watatawala kwa misingi ya kiungu. Mungu ataweza kuwapatia neema ya kutawala. And it's my prayer even me, kwamba watoto wangu watatawala na Mungu atawapatia neema ya kutawala na misingi ya Mungu. God. 16, my children shall be wealthy in knowledge, spirit, possession, faith. Tajiri wa hekima, mawazo yao yatakuwa yamejazwa na roho, yani spirit, possession, watamiliki, watakuwa na kibali, watakuwa na afya njema. 17, my children shall grow up to be sexually responsible. Watakuwa watu ambao watajiheshimu, sio kwamba wanakuwa kibiriti ngoma, kila anayepita anapita na wao. Hapana, watakuwa na misimamo, watasimamia kitu, hata wakibaki peke yao. Kuna watu katika taifa la Kenya wanakuwa. So that is supposed to be a prayer for a parent. Yeah? 18, God shall teach me how to be a best, a best, a best, a best, a best parent. Mungu atanisaidia sana. Sasa wewe wakati ambapo unasema hayo, unarudi kwa magoti kuambia Mungu, nisaidie sana nikawe kuwa mzazi mzuri. Mzazi mzuri ambaye anatoka chemichemi ya maneno. My children shall be called blessed for having a parent like me. Hilo ndio ombi lako. Just imagine hizi point ambazo nilikuwa naziandika jana. Sasa ukienda mbele ya Mungu kabisa kwenda kuomba, unaweza kuomba hata masaa mawili ukipiga ukilia. Kwa sababu uko na kazi kwenye mabega yako. Una kazi mzito ya kuwasilisha mbele za Mungu na yale unaweza kuwanenea ukiwa uko na wao. Kwa sababu kumbuka siku moja napokuwa mdogo na kaa karibu kwenyakosome kuradoki Ulaya. Hiyo Ulaya tutafika. Hiyo Ulaya tutakanyaga. Na tukiingia kwenye airport, kitu ya kwanza napiga magoti chini kukumbuka kwamba tuliambiwa tukiwa vitoto vidogo kwamba kwenakosome kuradoki Ulaya. Hiyo uimbaji haikwenda bure. Na aliyeimba hata kama alilala, lazima tutakanyaga hiyo mji. Na tukifika airport tunapiga magoti na kuambia Mungu, hakika na limetimia hili. Why? Maneno. Maneno yana nguvu.
Aliyenena anaweza kuwa alipumzika, aliitwa nyumbani. Lakini aliyenena na wengine tukasikia, akaingia kwenye masikio. Na ndio tunayafuatilia usiku na mchana. Kama Mungu anaweza tupatia neema tukanyage tufike katika nchi ya Marekani, kwa sababu tufike Europe, kwa sababu tuna katika eneo hili, lakini tunasikika. Tusha Mungu akusaidie sana unapopata baraka za watoto, ukuwe kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuwaingiza vitu. Wanazaliwa tu na ile dhambi ya asili peke yake, lakini huwa wako na ubongo ambao ni mtupu. Unahitaji wewe mzazi kuweza kunacha. Wanapozaliwa wanazaliwa tu na dhambi ya asili peke yake, lakini ubongo huwa mtupu. Ndio maana mtoto akiwa mdogo anaweza funzwa lugha zote na akashika. Na hiyo ndio marriage mathematics.